Ameumbika sawia sawia sawia, hana dosari nabia, hana dosari nabia, amemsifu Jalia kwa njema mno tabia.
Naam, ndugu mtazamaji wa Ibn Jazar TV popote pale ulipo, ahlan wa sahlan wa marhaban, karibu sana katika kipindi chetu maridhawa, kipindi cha Jukwaa la Anashid, kipindi ambacho huwa tunachambua anashidi mbalimbali zilizowahi kuimbwa na watunzi pamoja na waimbaji mbalimbali wa kaswida pamoja na anashid hapa nchini Tanzania. Anashidi ambayo tunakwenda kuimbia leo pamoja na kukuchambulia si nyingine bali ni anashid inaitwa ni Nuru Yake Amin. Wimbo anashidi ambayo tunakwenda kukuimbia pia kukuchambulia leo si anashidi nyingine bali ni anashidi inaitwa Nuru Yake Amin. Anashidi hii ni miongoni mwa anashidi ambayo iliweza kuimbwa miaka ya hivi karibuni na mwimbaji maarufu sana hapa nchini Tanzania, si mwingine bali ni Ustadh Masud Adam. Ni miongoni mwa kasida ambazo kwa kweli zina msisimuko lakini zina ladha ambayo haiwezi kuelezeka. Jina langu ni Hamza Shaban Lusambo. Studioni kama ilivyo ada, siko peke yangu bali niko na maustadh wawili ambao ni miongoni mwa waimbaji pia wasomaji wa Quran lakini pia kaswida na anashida hapa nchini Tanzania. Kuliani kwangu niko naye si mwingine bali ni Ustadh Abdul Karim Hamid. Ustadh Abdul Karim Hamid, karibu sana katika studio zetu.
Asante sana.
Ni furaha kubwa kukutana tena na wewe.
Nashukuru pia.
Lakini pia kushotoni kwangu niko naye si mwingine bali ni Ustadh Juma Magawa almaruf. Ustadh Juma, karibu sana studioni.
Asante sana, asante.
Tuna faraja na furaha kubwa kukutana tena na wewe.
Tunashukuru. Asante.
Naam, ndugu mtazamaji, na bila kupoteza muda, kama ilivyo ada, huwa tunakuwa na ungo ya kwanza ambapo unaimbiwa hiyo kasida, lakini ungo ya pili tunarudi kwa ajili ya kukuchambulia hiyo kasida kwa lengo la kujua dhamira, ujumbe, sauti ambazo zimeweza kutumika katika kasida hiyo. Na bila kupoteza muda, niwakaribishe maustadhi hawa wawili kwa ajili ya kutuimbia kasida yetu. Kasida, kumbuka, ni Nuru Yake Amini.
Ni nuru yake Amini, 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 loangaza dunia, ardhini na angani, ardhini na angani, angani, sifa zake zimejaa Mtume, sifa zake zimejaa Mtume, ni nuru yake Amini, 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 loangaza dunia, ardhini na angani, ardhini na angani, angani, sifa zake zimejaa Mtume, sifa zake zimejaa Mtume, ameumbika sawia sawia, hana dosari nabia nabia, ameumbika sawia sawia, hana dosari nabia nabia, Amemsifu Jalia kwa njema mno tabia, amemsifu Jalia, Jalia kwa njema mno tabia, amemsifu Jalia, Jalia kwa njema mno tabia. Ni nuru yake Amini iloangaza dunia, ni nuru yake Amini iloangaza dunia, ardhini na angani, sifa zake zimejaa ardhini na angani, sifa zake zimejaa Mtume, sifa zake zimejaa Mtume. Ni nuru yake Amini iloangaza dunia, ni nuru yake Amini iloangaza dunia, ardhini na angani, sifa zake zimejaa Mtume. Ameumbika sawia sawia, hana dosari nabia nabia. Ameumbika sawia sawia sawia, hana dosari nabia, hana dosari nabia. Amemsifu Jalia kwa njema mno tabia, zake kwa hakika zilikuwa Qur'ani, sifa zake kwa hakika zilikuwa Qur'ani, sifa zake twazitaja Mtume, sifa zake twazitaja Mtume, sifa zake twazitaja Mtume, sifa zake twazitaja Mtume, ndiyo njia ya peponi, ndiyo njia ya peponi.
Sifa
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Hiki ndicho ambacho tunaweza tukakisema baada ya kuisikiliza anashidi hii yenye ladha na utamu usioelezeka, ikiwa imejaa na msisimko wa hali ya juu, ikiimbwa pia kiufundi na Ustadh Juma Magawa pamoja na Ustadh Abdul Karim Hamid. Ndugu mtazamaji wa Ibun Jazar TV, ungwe ya pili tunakwenda kukuchambulia anashidi hii, kuangalia ujumbe pamoja na dhamira, bila kusahau makamati ambazo zimeweza kutumika katika anashidi hii. Endelea kwa nasi ili kuendelea kupata ladha na utamu wa anashidi hii inaitwa Nuru Yake Amini. Ustadh Juma Magawa, kasida au anashid ni Nuru Yake Amini. Kwanza hongereni sana kwa sauti zenu ambazo kwa kweli zinatusisimua sana pale mnapoimba, tunamuhisi Mtume ndani ya nyoyo zetu.
Asante sana, tunashukuru sana ndugu mtangazaji, tunashukuru sana. Naam.
Tuangazie sauti au makamati ambazo zimeweza kutumika katika anashidi hii. Ustadh Abdul Karim Hamid, watazamaji wangetaka kujua makamu gani au makamati gani ambazo zimeweza kutumika katika anashidi hii.
Kwa ufupi kabisa, katika nashidi hii ambayo tumeimba, maqam zilizotumika ni maqam mbili au maqamati mbili. Kipande cha kwanza kabla ya mtu kughani imetumika maqam rasit. Na kipande cha pili baada ya mghaniji kughani imetumika sauti ya ajam.
Kwa hiyo ni rasti na ajem ambazo zimeweza kutumika, na ndio maana naona msisimko umekuwa ni mkubwa zaidi kutokana na hizo makamati kutumika.
Naam, naam. Kweli kweli kabisa.
Ndugu mtazamaji wa Ibun Jazar TV, kama ulivyosikia sauti hizo ambazo zimeweza kutumika, makamu rasti pamoja na ajem ni miongoni mwa sauti ambazo kwa namna moja ama nyingine kupitia ladha ya makamati unaweza kujua nguvu ya hizi sauti hasa katika uimbaji wa hizi anashid. Ustadh Juma Magawa, tuende kwenye kuangalia kusudio na lengo la mtunzi wa hii kasida ya Nuru Yake Amini. Mwandishi alilenga nini au alikusudia nini kwa hadhira yake katika hii kasida?
Kwa ufupi, mtunzi au mwandishi wa anashidi hii alikusudia au alilenga katika kuzieleza sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa jamii. Na ukisikiliza vizuri katika moja ya misari katika nashidi hii, mtunzi anamuelezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ameumbika sawia, hana dosari nabia, amemsifu jalia kwa njema mno tabia.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo kwa ufupi, mtunzi alikusudia kueleza sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa jamii kwamba mtume alikuwa ni mtu wa aina gani. Naam.
Labda unahisi kuna umuhimu wowote wa sisi kama jamii ya Kiislamu kuzijua sifa za Mtume?
Si kidogo, ni muhimu sana. Kwa sababu pasi na kuzijua sifa za mtume sisi mwenendo wetu hautokuwa sawa sawa, kwa sababu sifa za mtume ndio sifa ambazo Muislamu au mwanadamu anatakiwa awe nazo. Kwa Mwenyezi Mungu alimshusha mtume kwetu sisi kama iwe kiigizo cha tabia zote zilizokuwa njema. Sasa kama hauzijui sifa zake, maana tabia zake, sasa utakuwa ni mtu aina gani? Kwa hiyo sasa ili uwe mtu wa sawa sawa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima uzijue sifa za mtume na uzifuate na uzifanye kwa vitendo.
Miongoni mwa mistari ambayo tumeweza kuiona kwenye kasida hii ni kuhusiana na kwamba misingi ya Mtume alikuwa na tabia njema, lakini inaonekana tabia hizi njema zimetajwa ndani ya Qur'an, kwamba tabia yake imetokana na Qur'an. Kuna aya yoyote ambayo labda inazungumzia hilo na ni tabia gani ambazo labda Qur'an imezieleza ndani ya Qur'an?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kiukweli Alikuwa na tabia au sifa nyingi nzuri, yaani ni nyingi kwa maana ni nyingi, ila Mwenyezi Mungu tu kwa ufupi alisema kwenye Qur'an kwamba wa innaka la ala khuluqin adhim, kwamba mtume wewe upo juu ya tabia zilizokuwa njema, kwa maana ni zaidi, naweza kusema hivyo, ya tabia njema.
Ni zaidi ya tabia.
Kwa ufupi tu Mwenyezi Mungu aliamua kumzungumza mtume kwa aya yake hiyo, lakini unapokuja sasa kwa mapana yake unakutana na sifa nyingi nzuri za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa mkweli, mtume alikuwa mwaminifu, mtume alikuwa mwenye huruma, mtume alikuwa mkarimu. Kwa hiyo ana sifa nyingi mno nzuri
ambazo hazimaliziki,
hazimaliziki, ambazo sisi kama Waislamu na wanadamu kwa ujumla tunapaswa kuziiga ili tuwe na mwisho mwema hapa duniani na akhera.
Naam, Sheikh Juma Magawa, Ustadh Juma Magawa, tumalizie kwa kuangalia ni mafunzo gani ambayo tunaweza tukayapata sisi kama jamii ya Kiislamu, hadhira na watazamaji kwa ujumla kupitia hii kaswida.
Kwa ufupi tu, mafunzo ambayo tunaweza tukayapata kutokana au kupitia hii anashid ni kwamba tabia njema msingi wake ni Qur'an.
Mashallah.
Kwa maana ukiisoma Qur'ani vizuri na ukajua yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyakusudia au ujumbe uliopo katika Qur'ani na ukaufanyia kazi, basi wewe ni rahisi mno Mwenyezi Mungu kukuhurumia na kukuingiza katika pepo zake.
Mashallah.
Naam.
Na mwisho swali la uchokozi kidogo.
Naam.
Wakati mkiwa mnaimba hizi anashid, hasa hasa zinazomzungumzia Mtume, hisia zenu dhidi ya Mtume zinakuwaje?
Naam,
Yani hakuna muda ambao mnatamani laiti kama mnaimba mngekuwa mnaimba hizi kaswida alafu Mtume yuko mbele yenu?
Kiukweli, na ndio maana unakuta baadhi ya watu anapozungumzwa Mtume machozi huwa yanawatoka kutokana na yale mazito mazuri ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuletea. Kwa hiyo ukichukua mashairi pamoja na uzuri wa sauti ambayo mtunzi alitumia kutengeneza katika hii anashid, kiukweli unakuwa na hisia kwa sababu sifa mwanadamu aliyekuwa kamili, basi kuna baadhi ya moment, kuna baadhi ya nyakati kutokana na matukio fulani fulani anakuwa na zile hisia za huzuni, za furaha. Kwa hiyo kiukweli kupitia hii anashid binafsi nikiwa naimba au naisikia, kusema kweli nakuwa na hisia fulani hivi ambazo siwezi hata kuzielezea, ni hisia fulani nzuri kupitia hii anashid. Naam.
Mimi ni kushukuruni sana Ustadh Abdul Karim Hamid pamoja na Ustadh Juma Magawa kwa anashidi hii, kutuchagulia kwanza anashidi hii nzuri ambayo kwa namna moja ama nyingine naamini watazamaji watakuwa wameelimika, lakini pia watakuwa wameburudika.
Na sisi pia tunashukuru kwa kupata fursa hii katika studio hizi za Ibn Jazar TV na kuwasilisha hiki ambacho tulichokuwa nacho kwa jamii, kwa sababu lengo ni kufikisha ujumbe kwa jamii. Tunaamini kupitia hizi anashid kwa namna moja au nyingine zitakuwa na athari nzuri katika jamii zetu. Naam.
Sheikh Ustadh Abdul Karim, ni pia nikushukuru sana na Mungu awabariki sana wewe na Sheikh Ustadh Juma Magawa.
Sisi tunashukuru sana. Sisi tunaombea Mwenyezi Mungu kwamba Azidumishe kazi hizi na aziweke katika mizani ya peponi.
Amin inshallah.
Inshallah.
Naam, ndugu mtazamaji wa Ibn Jazar TV popote pale ulipo, kipindi ni Jukwaa la Anashid, na anashid ambayo tulikuwa nayo leo ni Nuru Yake Amin, ikiwa imeimbwa kiufundi kabisa na Ustadhi Juma Magawa pamoja na Ustadh Abdul Karim Hamid. Waswahili kama walivyosema, kila lenye mwanzo halikosi mwisho. Huu ndio mwisho wa kipindi chetu, tukitaraji na tukiwa na matumaini ya kwamba utakuwa umeliwazika, farijika, lakini pia kujifunza mengi kupitia anashidi hii. Hatuna la ziada zaidi ya kutakia ufuatiliaji mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea. Jina langu ni Hamza Shaban Lusambo, nyuma ya kamera ni Mohamed Isa Gingi. Mpaka wakati mwingine, bye bye.
Ibn Jazar.